Mtazamaji wa Global TV, watu wakiwa wanatoka kuitazama EP ya mwanamuziki Mbosso Khan leo hapa Mlimani City, kama ambavyo unaona baadhi ya watu wakiwa wanatoka. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzuka.
Mzuka, EP umeionaje?
Aisee, bomba sana.
Ni ngoma gani ambayo umeifurahia wewe?
Inaitwaje vile? Kuna tena kwanza na kuna Aviola.
Ni vitu gani vya tofauti ambavyo umeviona?
Aisee, vitu vya tofauti, yani nyimbo hazifanani, yani zinakuchanganya.
Nyimbo zifanani zinakuchanganya, ndivyo waweza kuondoka na hicho kitu. Lakini bado watu mbalimbali wakiwa wanatoka hapa kuitazama EP ya namna moja au nyingine ya Mbosso Khan. Hapa ni Mlimani City ambapo na unaona kwa namna moja au nyingine, lakini watu mbalimbali wakiwa wanatoka kama Mnyamwezi huyu hapa, au sio bana? MZIWANDA, mambo vipi?
Naam, bana, Mungu amekuwa mwaminifu sana brother.
Umependeza sana Mnyamwezi.
Thank you so much as usual.
Hivi vitu vidude vinaitwaje hivi?
Sina jina exactly ya kuliita ila ni namna tu ya kustyle tu outfits.
Umetoka kuitazama EP ya Mbosso Khan, ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona hapo kutoka kwa Mbosso?
Kwa kweli ile namna ambavyo watu wameweza kukaa na kiu ya kipindi kirefu, it almost 3 months now, yeah? Tunazungumza na Mbosso, as we all know, amekuwa ni mtu ambaye ana mashabiki wengi nje ya Tanzania, ndani ya nchi pia. So nahisi kwa package ya EP ambayo ameweza kuirelease leo ya I mean, room number 3 imeweza kwenda kukonga nyoyo za watu, kugusa watu wengi. Ameongea, ana topics nyingi tofauti tofauti kwenye hivyo vibao vyake sita ambavyo amevitoa kwenye EP. So big congrats to him, big shout out sana I mean, kwa watu wote ambao wamefanikisha hii EP kukamilika. So sina mengi ya kusema zaidi, watu wazidi kumsupport kwenye platform zote, digital platform zote, wazidi kumsupport, kazi nzuri. That's it.
Ni vitu gani ambavyo anatakiwa Mbosso kuzingatia ili aendelee kuwa mkubwa zaidi? Sasa hivi anakwenda kujisimamia mwenyewe bila management ya aina yoyote, kwa maana ya lebo ambayo ilikuwa zikimshikilia kwamba lebo ya kwanza na Mkubwa Fella na Diamond Platnumz Wasafi pale, sasa anasimama mwenyewe.
Binafsi ninachokiamini kwenye chochote ni utulivu. So kama utulivu ukapatikana kwenye kufanya kazi ya kinifu yoyote, return lazima uipate. Kwa utulivu ambao ameuonyesha since amekuwa amemalizana na uongozi ambao ulikuwa ukimsimamia, I mean, nazungumzia record label, utulivu aliokuwa nao kujaribu kusatisfy nafsi na matakwa masikio ya watu is a good thing. So utulivu tu ndo kila kitu kwenye safari yake.
Kila la heri MZIWANDA.
Thank you so much. I appreciate Global TV imekuwa kipaumbele sana kwenye kusupport entertainment activities kama hizi. So shout out to you guys.
Bwana huyo ni mwamba kabisa, mmoja kati ya waigizaji na wanamitindo ambao wanafanya vizuri Bongo Tanzania. MZIWANDA ametoka kuzungumza na watu mbalimbali wakiwa wanatoka kuitazama EP hii hapa Mlimani City, ndio ambao wanajitokeza kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Endelea kukaa na sisi na kuweza kujua kinachoendelea.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.